Hebu anza kuomba, anza kuomba. Unajua kinachoendelea. Biblia inasema, oh, yale malango yalipokuwa wazi, yule adui alipokuja na kupanda magugu, Bwana akasema, oh, yale magugu lazima yaondolewe, ngano zibaki kama ngano na magugu yabaki kama magugu, magugu yachome moto, ngano ziendelee kukua. Hebu anza kuomba, ng'oa, ng'oa kila pando, ng'oa, ondoa kila hali inayoendelea kwenye maisha yako, ondoa kila hali inayoendelea kwenye ndoa, ondoa kila hali inayoendelea kwa watoto. Be serious katika jina la Yesu Kristo. Kuna roho zinaoperate katika ulimwengu wa roho. Walinzi wasiposimama kwenye zamu zao, huduma inakufa, huduma inashindwa kuongezeka, ndoa inashindwa kuwa na amani, ndoa haina mafanikio, watoto hawana ufaulu darasani, watoto wanachukuliwa na dunia. Watu wanaporudi katika mwili, wanapolinda kimwili, lazima manunguniko yatakuwepo, malalamiko. Anza kuomba, anza kuomba. Simama katika zamu yako, simama katika zamu ya ulinzi wako, simama katika malango yako ya kiroho. Hakikisha hakuna silaha yoyote inayoelekezwa. Anasema kuna mishale inaelekezwa, pate kuzishinda ila zote, ila zote, ila zote kwa jina la Yesu. Ngoa, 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 ngoa. Wewe ndio unajua ndoa yako iko kwenye hali gani, wewe ndio unajua uchumi wako uko kwenye hali gani. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Raba ba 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 rimando raba sacha. Omba katika Roho Mtakatifu. Hebu omba katika mshukuru. Oh, rama sacha. Yesekete. Rimando raba sacha. Tena mokoriza za mama. Yesekete riamba. Ngoa, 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 ngoa. Ngoa, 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 ngoa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndiye anayejua uhalisia wako. Roho Mtakatifu ndiye anayejua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho dhidi yako. Omba katika roho, omba katika roho. La ba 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 ba. Nang'oa kila pando lililopandwa na adui wakati walinzi wamelala, wakati mageti yameachwa wazi, wakati milango imeachwa wazi, kwa jina la Yesu ninapita, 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 ninaondoa kila uharibifu, ninaondoa kila uharibifu. Bwana anamwambia Isaya, weka mlinzi kwenye hiyo huduma, weka mlinzi kwenye hiyo ndoa, weka mlinzi kwa watoto, weka mlinzi kwenye hiyo miradi, weka mlinzi kwenye hiyo mifugo, kwa jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo. Omba, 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 omba. Kuna mapando yanang'olewa, kuna mapando yanang'olewa, kuna mapando yanang'olewa, kuna mapando yanang'olewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa ba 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 indarabo sacha jeketerianda raboshkataya repesekete. Malaika picha, malaika picha, malaika picha katika ulimwengu wa roho. Ng'oa, ng'oa, ng'oa kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni. Ng'oa, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha watu. Hebu anza kukiri, sema narejea, narejea kwenye zamu ya ulinzi wangu, narejea kwenye nafasi yangu. Rejea, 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 rejea katika jina la Yesu. Golikipa usitoke golini. Baba, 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 baba. Kuna mashuti yanalengwa kwenye ile goli, kazi yako ni kuzuia. Kuna mishale inaelekezwa, kazi yako ni kuzuia. Anasema katika Efeso, kuna mishale yenye moto ya ile mwovu. Baba, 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 baba. Indarabo sacha. Simama, simama, kiri, kiri kusimama, kiri kusimama katika ulimwengu wa roho. Kuna watu naona wanasimama kwenye malango, kuna watu wanasimama kwenye malango. They are watchers, wanarudi kwenye nafasi zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Haleluya, haleluya. Habakuki anasema, nami nitasimama katika zamu yangu nione kile ambacho Bwana atakifanya. Wako wapi watu wanaosema sasa nitasimama katika zamu yangu? Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Haleluya, haleluya. Repokorabashata. Rinda. Yes.
Shangilie Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Nitasimama kwenye nione lile atakalolitenda.
Yes.
Nasimama kwenye ulinzi nione lile atakalolitenda. Nasimama kwenye nione lile atakalolitenda. Nitasimama
Kile Mungu anachokuagiza kwa wakati. Tulikuwa tunaangalia kusudi na nafasi. Haleluya. Kusudi na nafasi. Kwa huyu anaposema nitasimama kwenye mnara, kwenye zamu yangu, nione lile atakalolitenda. Unaposimama kwenye nafasi yako, Mungu anaanza kukuonyesha maono. Kuna mambo Mungu ataanza kukuonyesha, lakini ukiwa nje ya nafasi yako utaona. Bwana asifiwe. Tii kwanza kuelekea pale Mungu alipokuambia unatakiwa wapi. Ukifika mahali ndipo utaanza kuona. Unaita mhubiri wa injili wa kimataifa, Mungu anakuambia anza kutoka, hutoki. Nikamwambia nenda Dongobesh, ndipo utaona Mungu anakutumia kwamba wewe ni mwinjilisti. Haleluya! Lazima ukikaa tu hapa kanisani utajiona ni mchungaji, lakini ukiondoka ukienda kule ndio utakutana Mungu anaanza kukuonyesha. Haleluya, haleluya! Lazima uende kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe. Kaa kwenye position yako, ndipo Mungu ataanza kukuonyesha maono. Hapa Habakuki mlango wa 2 anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Wewe haupo katika zamu hapo unalalamika tu. Tulia kwenye zamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka Mungu akutumie kwa karama na vipawa, nenda kwenye wenye matatizo, anza kuombea. Wa kwanza hajapona, weka kando. Huyu hajapona, weka kando. Watatu watapona tu. Haleluya. Anza kufanyia kazi, kaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nilipotoka Marekani nilienda kusomea Biblia. Nikasema sasa nimekuja na Biblia kichwani. Mchungaji kiongozi akaniambia itabidi ukae hapa hapa kanisani. Nikamwambia hiyo safi. Bwana asifiwe. Kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 5 usiku ninapiga kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesimama kwenye nafasi yangu. Kwa nini Mungu asinipe maono? Mtu linalala tu usingizi nyumbani anafikiri maono yatakuja kwenye ndoto. Kaa kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka maono ya biashara, fungua kibanda cha biashara, simama hapo. Hata kama huoni wateja, Mungu ataanza kuonyesha maono. Haleluya. Nenda kwenye nafasi yako. Usisubiri tu. Kaa mlimani kule Sakila unasubiri maono. Shuka, ingia kwenye nafasi yako, ingia kazini. Hapo ndipo Mungu ataanza kukupa maono. Huyu Habakuki sijui alikuwa Duruti, sijui alikuwa wapi. Anaomba tu, analalamika, analalamika. Mungu akamwambia acha ujinga. Kama ukisoma Habakuki 1, unaona ule mstari wa 12, eh Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele, hatutakufa. Eh Bwana, umemwandikia hukumu, nawe e Jabari umemweka imara ili aadhibiwe. Wewe uliye na macho safi, hata usiweze kuangalia uovu, wewe usiyeweza kutazama ukaidi, mbona unaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya? Hapo mtu mwovu ammezapo mtu aliye mwenye haki kuliko yeye. Umeangalia sana vitu ambavyo shetani anavifanya. Ndio zilikuwa za Habakuki. Badala ya kurudi kusema Mungu, imeandikwa fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, ondoka nenda Geita, kachimba mashimo kule mpaka uipate dhahabu. La sivyo utabakia kuishia hapa kwamba ni mali yangu, ni mali yangu. Itaishia hapo hapo. Chukua hatua, nenda kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Ukipata kitu huku kwenye Biblia, ingia kazini. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nikasoma Biblia, imeandikwa baba yangu ni mkulima. Nikasema yes, kumbe Mungu na kwenye kilimo yupo. Nikaanza kulima, nikaanza kuchimba mashimo ya kupanda kahawa. Haleluya! Unataka umuone Mungu, nenda kwenye nafasi. Haleluya! Tulikuwa tunaona hebu niongezee sauti hapa. Tumeng'oa, tumepanda, tumevunja, Ingia morning glory. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kaa kwenye nafasi yako, na inahitaji utii ili kukaa kwenye nafasi. Wengi Mungu ameongea nao, lakini bado wanajivutavuta. Jana niliongelea sana juu ya utii. Yes, hapo sawa. Alafu mtu yeyote asidharau nafasi ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Kila mtu akae kwenye nafasi yake, mechi inanoga. Mambo ya golikipa kwenda namba 11 ili naye afunge, achana na hizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eti kwa sababu wanamshangilia sana namba 11 na mimi golikipa niende, wewe utasababisha magoli. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Haleluya, haleluya. Na Mungu hapendi uingilie nafasi ya mwenzako au udharau nafasi ya mwenzako. Kama unabisha, soma Hesabu 12:2 mpaka 8. Kuna watu walidharau nafasi ya Musa kwa sababu wao ni kaka zao, sijui wewe dada yao anasema, wewe Musa, kale kakikapu kwanza mimi ndio nilikalinda mpaka kakatokezea kwa Farao. Kuna watu kwa sababu wanakujua sana, kwa hiyo wana madharau sana. Huyu asajile huyu tunamjua tu wa siku zote, huyu unijui wewe. Niulize Miriamu kilichompata kwa kufikiri anamjua vizuri Musa. Ti Musa, wewe ambaye nilikatunza kakikapu nikikakimbizana nako mpaka kwa nini? Nisingekuwa mimi usingedakwa na binti Farao. Hesabu 12. Wakati Musa anapokea vitu kutoka mbinguni, anavisema, anapata, anasema, akasema hakuna. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemoa, maana alikuwa amemoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Wapole tunasema sema sana. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Mtu asisumbue sumbue nafasi yako, Mungu atamshughulikia mwenyewe. Acha waseme, using'ang'ane na nafasi yako. Kuwa mpole, mwambie mwenzako uwe mpole. Hata wakikuzodoa kiasi gani, uwe mpole. Saa Mungu atakapoambia njoo, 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 panga mstari hapo. Kwa nini mnauliza uliza maswali hapo? Akiondoka kila mtu anapata chata yake. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Using'ang'anie nafasi, jiweke tu, acha Mungu atakupigania kwenye hiyo nafasi yako. Using'ang'anie, na ole wao wanaocheza na nafasi yako. Kitawapata kilichompata Miriam na Haruni. Pamoja na kwamba walikuwa kaka wa damu wa kuzaliwa, lakini Mungu aliwashughulikia. Alisema, huyu Musa ninatenda naye, nina ajenda naye. Hao wanaokujuajua sana, Acha wakusema watakavyosema, sikiliza tu Mungu anachokuagiza. Bwana asifiwe. Leo tutaenda hatua nyingine. Tutaenda kuona kwamba kusudi sio linataka nafasi sahihi. Ili utembee kwenye kusudi la Mungu unahitaji maono. Sema maono. Bwana asifiwe. Tumemwona Habakuki aliposimama kwenye nafasi yake, akasema nione. Lazima uende kwenye nafasi, ndipo Mungu ataanza kukuletea maono, ndipo Mungu ataanza kukuletea mafunuo. Kaa kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe. Ndipo Mungu anaanza kukuletea maono. Maono, tunapozungumzia maono, maana maisha yenye kusudi lazima yaeleweke, yanaelekea wapi. Bwana asifiwe. Ukikosa maono, maono ndio yanaonyesha hili kusudi litaishia wapi. Tukisoma Mithali 29:18, Mithali 29:18, kale ka kipengele ka kwanza tu, umuhimu wa maono katika kulitimiza kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kumbuka somo letu kubwa ambalo tulianza nalo tangu mwaka jana linasema kulitimiza kusudi la Mungu ukiwa duniani. Tuko duniani, tumeumbwa ili tulitimize kusudi la Mungu. Lakini ili kusudi la Mungu litimie, kuna vikorokoro vingi hapo katikati. Jambo mojawapo ni lazima uwe na maono. Bwana asifiwe. Sasa shetani anaweza akakuonyesha kusudi au akakuficha maono, ukashindwa cha kufanya. Mithali 29 mstari wa 18a anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Huacha kujizuia. Ukiwa na maono ya kwamba mwezi huu nitatoa ada, kila pesa inayokuja mkononi mwako utajua jinsi ya kuitumia. Ukiwa na maono ya kujenga nyumba, utajua jinsi ya kuzuia. Kuna mambo utajizuia. Nilipokuwa na maono ya kuwa mtumishi ndani yangu, kuna vitu niliacha kufanya, kuna maeneo niliacha kwenda, kuna tabia sikuzifanya. Tabia mojawapo ilikuwa ni kuchukua niseme nisiseme? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu nilikuwa ninaogopa kwamba nimdanganye msichana alafu baadaye aje akute ninahubiri, akasema he, na huyu kaka mbona alinifanya hivi na hivi. Hicho kilikuwa nakiogopa siku zote, nikisema iko siku nitahubiri Injili, kwa hiyo nisije nikafanya ujinga huu. Kwa hiyo ukiwa na maono yanakuzuia kufanya vitu fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia, wanafanya tu kitu kile kitu ili mradi, ili mradi. Lakini ukiwa na maono, ukiwa una maono, unajua unakokwenda, kuna vitu hutavifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanashindwa kujizuia, wanafanya chochote tu ili mradi wanakifanya, kwa sababu tu hawana maono, wamekosa maono, wamejiona hawana mwelekeo. Ninapozungumzia maono, ni matokeo wazi ya kusudi. Bwana asifiwe. Yaani unaliona, si kusudi ni kwamba unaenda mahali fulani, unaanza kuona kwamba ninakoenda ni kule, ninatakiwa niishi namna hii. Ni mfano unataka kuelekea Dar es Salaam, kuna mambo huwezi kuyafanya kwa sababu unaelekea wapi? Kwanza gari unayopanda lazima lielekee hivi. Unaelekea kule unakokwenda, lazima uwe na maono. Ni uwezo wa kuona mwisho tangu mwanzo, kuona unakoenda kukoje. Tumeanza mwaka, lazima uwe na maono. Wengine wametulia tu wanaangalia tumepata mwaka mpya mwingine, huna maono yoyote na utaisha hivi hivi, kwa sababu utashindwa kujizuia mambo fulani. Kuna mambo hutaweza kuyafanya kwa sababu huna maono, kwa hiyo huwezi kujizuia.
Nilipouona mwaka huu jinsi ulivyomtata, nikasema nilikuwa ninaomba masaa 2 asubuhi, saa hizi nitaanza saa 8. Saa 8, saa 9, saa 10. Bwana asifiwe. Maana ninauona huu mwaka hautakiwi kwenda kienyeji yenyeji. Kwa hiyo nimejilazimisha, sio kwamba napenda, mwili unapenda nao kulala. Nimwambia mwili kuanzia sasa. Mwanzoni siku ya kwanza najivuta, mbona kama saa inaingia vibaya. Ambia nenda, ninajipeleka kwenye maono. Ninajizuia kuendelea na usingizi, nikae kwenye maono. Mimi nasema nilipitiwa, hali yangu sijui ikoje. Ndugu, huna maono, hujui unakwenda. Lakini ungejua wewe, tunapoenda kusafiri kuelekea Mbeya, huwa magari yanaondoka asubuhi sana. Alafu ujifanye eti huna mpango wa kwenda Mbeya wewe, bila kuamka asubuhi saa 10 ili uwahi mabasi pale anapotoka asubuhi, la sivyo utashangaa linapita huu, halitakusubiri. Ukiwa na maono ya kwenda kule, hata muda wa kuamka utajua uamke saa ngapi, maana una maono ya kwenda Mbeya. Kuna watu wanakaa kiasara hasara kanisani, hawana maono, hawajizuii. Lolote likitokea twende, ukiona hivi na hivi lala, ukiona hivi hivi kaa, kwa sababu huna maono. Unamjua mtu ambaye hana kazi? Yeye yupo tu, mnapoteza poteza muda hapo, anasubiri simu ya mtu yeyote amwite, upo twende huku twende. Nasema uwe na maono awamu hii. Haleluya. Nasema mwaka huu kama wewe ni twende twende kokote unakwenda, utashangaa, na mwaka huu nao utakwisha, kwa sababu watu wamekosa maono. Lakini nilichokuja kugundua sio kwamba Mungu hajakupa maono. Kila mtu Mungu amempa maono, maana unalo kusudi la Mungu, unalo kusudi la Mungu. Sasa unakosaje maono? Wengine wamebeba kusudi lakini wamefichwa maono. Adui amechukua maono, anatumia maono yao kwingine. Utashangaa mwingine anaona kama vile hana shughuli yoyote ya kufanya. Wewe jana nilikuwa namwombea mtu mmoja, mama mmoja, akasema kila saa namuwazawaza tu kaka yangu, yaani akili yangu inamwaza tu kaka yangu. Nikamwambia wewe, twende. Tulipoanza kuomba, kumbe nyota yake imechukuliwa na kaka yake, anafanyia biashara, ni tajiri mkubwa, lakini yeye hata nyama ya sikukuu ameletewa na kaka yake, anafurahia, oh, ananipenda sana. Kumbe nyota yake inatumika. Wakati ninamwombea, akasema huyu alishachukua maono yake yote, anayafanyia kazi, huyu amebaki tu ni maskini na hata toboa hapa. Kaka kaanza kuongea na mimi, anasema we, kuacha utajiri huu kienyeji haiwezekani, lazima lazima. Nikamwambia na zile nyama ulizomleta si ndio za kumkamata vizuri zaidi. Tusimame kwa miguu yetu. Naona watu wameshakasirika. Kuna watu wanajua wameibiwa vitu hapa. Kuna maono watu wameyashikilia, alafu wewe unasota mtaani. Yoeli 2:28 ndio tutaitumia kuomba. Bwana asifiwe. Mungu anapokuambia nitarejesha miaka iliyoliwa na tunutu. Wengine 20, 22 wamekaa tu kama maboya, hawajafanya chochote cha maana. Hata ukiangalia mlifanya nini? Hakuna. Waliiba maono. Sio kwamba huna maono, lakini kuna mtu ameshikilia, anaendesha kiwanda chake. Kuna mtu ana biashara kubwa hapa mjini, amekamata maono yake. Lakini Mungu anasema, haleluya, anakwenda kurudisha. Mstari wa 25, Yoeli 2:25, anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Haleluya, haleluya. Kuna jeshi kubwa lipo kati yetu la malaika. Na mstari wa 28 anasema hata itakuwa baada hayo ya kwamba, haleluya, ukirudishiwa miaka, anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Haleluya, haleluya. Maono, ndoto, utabiri, vyote vina focus, unaelekea wapi? Vinaliangalia kusudi, vinakueleza wewe ni nani, Wengine hata ndoto hawaoti, wanaota tu za kukimbizwa, wanaota za majeneza tu. Huoni Mungu amekuandalia nini kwa ajili yako. Twende mbele za Bwana tukomboe ndoto zetu, tukomboe maono yetu. Kuna watu wameyashikilia, kuna watu wanaendesha biashara. Ulikuwa unalopoka wewe ni kueleza tu, alafu wewe utoki, unaeleza wenzako wanafungua maduka, unaeleza wenzako viwanda vinaendelea, unasimulia wenzako wanafanya vitu. Katika jina la Yesu, leo tunakwenda kukomboa maono, ndoto, unabii wetu wote ulioibiwa katika jina la Yesu. Ripakasakapata ropomoko sekita, kila ndoto iliyoibiwa, kila maono yaliyoshikiliwa, kila ndoto iliyoibiwa, kila maono yaliyoshikiliwa na mtu, nasema moto upite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rika makato, wengine wanatega tu, wakisikia maono yako wanayatendea kazi, wamekamata nafasi zako, wanatendea kazi. Kuna watu wameshika nafasi za watu, wanatendea kazi maono yao. Moto pite, moto pite, nalipua katika ulimwengu wa roho, nasambaratisha kila nguvu iliyoshika maono ya mtu, kila nguvu iliyoshika maono ya mtu. Rapapa, kuna jeshi kubwa, kuna jeshi kubwa umepewa mwaka 2023, nasema umerejeshewa, umerejeshewa, umerejeshewa. Ropokosekita dono makota, amua sasa, amua sasa kushika maono. Nasema kuna ndoto Mungu alikupa, kuna maono Mungu alikupa. Rikabasato dono mokosekita, huyo aliyeshikilia, huyo anayetesa, huyo aliyeshika uchumi wako, unatamani kukimbia hata mji. Wamekamata ndoto, wamekamata maono, huwezi kujizuia, hujui unaelekea wapi. Repota roposa zokota, rejesha, rejesha kuzimu, rejesha maono ya kanisa, rejesha maono ya vijana, rejesha maono ya mama, rejesha. Moto pite, moto pite, moto pite, nachoma, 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 nachoma kila aliyeshikilia ndoto za mtu. Repota, repoposa, zokorobosa, ramada, zopotete, ona, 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 robokosekita, nitamimina roho wangu. Vijana wataona maono, wataona maono. Nasema vijana, maono yenu yamechukuliwa na watu, mnatumikishwa, mnatumikishwa kwa kamshahara kalaki, unateseka, unaonewa. Nasema ona macho yaone, yaone, yaone. Ropokotote, watu wanateseka usiku kucha, masaa 24 wana kazi, hana chochote anachopata. Robokota, wameiba maono, wameiba maono. Unamuita tajiri wangu, kumbe anatumia nyota yako, kumbe anatumia ndoto zako. Leo, leo kasirika, nenda kinyume na hizo roho. Rapakata, nachukua, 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 nachukua ndoto zangu, nachukua ndoto zangu, narejesha maono yangu. Walioshika uchumi wangu, walioshika baraka zangu, walioshika neema yangu, achia, achia. Iwe ni ndugu, iwe ni rafiki yangu, iwe ni nani, nasema achia. Roho kota, roho kote, zereki, Roho Bwana ameshuka, ameshuka. Roho sete, roho repokita, roho tendeka, roho yangu itakuwa juu ya wote wenye mwili. Nasema Roho Mtakatifu yuko juu yako, akuonyeshe maono, akuonyeshe mafunuo, akuonyeshe mambo makubwa anayotaka uyafanye. Zopotonoborose zikotetete bora.
Asante Bwana kwa marejesho haya. Shangilie Bwana. Rama Sema sema. Haleluya. Hapa tunachaji tu betri. Ninakuonyesha tu kitu gani kimeibiwa. Ukitoka kasirika njia nzima, tafuta hayo maono yako, angalia mambo gani Mungu alikuonyesha, sasa uyafanye. Umejikatia tamaa, umekaa kwenye mretemu, unasubiri kufa. Hafi mtu, lazima maono yatimie. Haleluya, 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 haleluya! Wanarudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Tutaendelea wiki hii kusudi na maono. Nasema lazima maono yako yarudi. Haleluya. Mungu ameahidi itakuwa nyakati za mwisho. Roho wa Mungu atajaa, atamwagwa. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonyesha Mungu amekukusudia nini. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia mambo makubwa ambayo anataka uyafanye chini ya jua. Kuna vitu vikubwa. Robo sana sakata ribromoko. Vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Haleluya. Unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Umeokoka tayari. Baba, katika jina la Yesu naweka mikononi mwako watoto wako hawa, naweka mikononi mwako watoto wako hawa. Baba Mungu mwaminifu, kila mmoja Baba, fungua macho yako. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa hana chochote cha kufanya. Adamu mwenyewe kwenye bustani ulimpa bustani ukamwambia uilime na kuitunza. Watu wameibiwa, watu wameibiwa, watu wameibiwa. Mungu arejeshe, waanze kuona maono, waanze kuona vile ulivyowakusudia, waanze kuona nafasi zao, waanze kuona mambo makubwa uliyoyakusudia kwa ajili yao ndani ya mwaka. Baba, bariki hata matoleo ambayo wanaenda kuyatoa Bwana, katika jina la Yesu. Bariki wanapofanya kazi zao, popote wanapotembea, wapokee mafunuo katika jina la Yesu. Naweka anga wazi ili maono ya mbinguni yaje kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ubarikiwe na Bwana.